Ndio maana mimi mara nyingi tulikuwa tuna jinsi ya kufunuliwa kuzimu, kulitazama kanisa la huyu mtu likoje, linaendaje, kanisa la mchungaji yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mchungaji usifikiri kila anayenena kwa lugha ana roho wa Mungu.
Mm.
Kuna roho, kuna mbingu. Hiyo mbingu ni mbingu ya kuzimu ambayo wakati wananena kwa lugha na sisi tunaanza kunena kwa lugha.
Mm. Okay.
Sasa utajikuta mchungaji anajua kanisa limefurika, kumbe pia kuna mapepo yametumwa pale na yenyewe ananena kwa lugha.
Mm. Wazee wa kazi.
Sasa utajikuta mchungaji utarizika kwamba kanisa langu lote linanena kwa lugha. Na hao watu tuliwakuta kwenye pango la tano, ndio tulianza kupata hiyo picha ya kwamba angalieni makanisani.
Mm. Okay. Mm.
Na ndio maana makanisa mengi yalikuja kupigwa kwa mchungaji kuamini mtu, fahamu mtu ana fedha zake, anaweza akafanya jambo baya, asitukanwe, asionywe.
Makanisani.
Makanisani, wazee wa kanisa, watumishi, yani unajikuta wana vitu fulani fulani hivi, wenye fedha anaweza akafanya jambo, mchungaji akamwangalia akitegemea fungu la 10 anatoa 20,000.
Wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa, watumishi. Wenye fedha. Mm. Okay.
Yaani mimi kanisani kwangu hata ungetoa laki lakini ukaenda vibaya, siwezi nikakutazama tu.
Mm. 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 Okay.
Ndio maana tunaambiwa tumkemee aliye mzee kama mtoto mdogo.
Mm.
Sasa leo kuna watu wanafanya kazi na wazee wenye mvi, wakiamini mtu mwenye mvi ana hekima.
Mm. Mm.
Mimi mara nyingi huwa nawaambiaga watu ukali hausaidii, ila kuna jinsi ya kumweleza mtu.
Mm. Mm.
Mweleze mara ya kwanza, mara ya pili, ikifika mara ya tatu chunguza ni asili yake au ni tabia yake.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wachungaji wengi leo, kuna watu tunawakumbatia ni watu ambao moja kwa moja wametokea kule, yaani roho imetumwa kutoka kule, iko ndani ya mzee wa kanisa.
Mm. Okay.
Likitokea jambo baya halikemei, likitokea jambo baya amelitenda yule mtu ambaye ni mwaminifu, hana chochote, yule mtu atatengwa kabisa, atatukanwa na kila mtu.
Mm.
Ni sawasawa na mchungaji mmoja niliwahi kupata story nikiwa huko huko Biharamulo.
Mm. Mm.
Yule mama alikaa kanisani kwa muda mrefu, akaliamini kanisa.
Mm.
Ikafikia wakati sasa anataka kuolewa.
Mm.
Mchungaji naye hana mke, naye anamtazama yule mama.
Mm. Mm.
Yule mama baadaye, kwa sababu hakufanikiwa kufunga ndoa, aliyempata alikuwa ni maskini, lakini alikuwa anampenda Mungu.
Mm.
Yeye akamwambia, baba, mimi pamoja na yote, acha niende nikakae kwenye ndoa yangu.
Mm.
Mkinikubali, msiponikubali basi sawa.
Yeah.
Yule mchungaji akawa amemfukuza ya kwamba amekosea.
Mm-hmm.
Ubishani ukaanza, wapi Adamu alilipa mahali, wapi ilikuwa, yani ile sasa na wewe mchungaji unaulizwa maswali ili huyu naye ajue atambue.
Yeah.
Akamwambia naomba uondoe kanisani kwangu na kutenga kuanzia leo.
Mm.
Wala huwezi kunisumbua, uchungaji nilisomea. Kwa kweli walitukanana maneno mabaya sana. Ni kitu ambacho kiko kabisa hivi, na watu waliokuwa wanakiona ndio ambao walinisimulia.
Mm. Yeah.
Basi yule mama aliondoka kanisani, akaenda sehemu, akakaa kwa maisha ya shida na huyo mume wake. Lakini siku moja alipita, akawa yuko naye pamoja, wakawa wanasalimiana.
Mm.
Mwisho wa siku yule mzungu akalijenga kanisa. Yule mama aliulizwa, unapenda kitu gani?
Mm.
Akasema napenda niwe mchungaji, nilijenge kanisa. Basi baada ya pita kama miaka mitatu, kanisa limependeza, limekuwa. Yule baba kule sasa ameharibikiwa, kwa sababu inatakiwa umwangalie mtu, kuna jambo gani yuko nalo kwa muda mrefu ndani ya kanisa lako.
Mm. Mm. Mm.
Huenda umeomba miaka 10, huyo mtu anasubiri mke. Na tunaambiwa katika wokovu hakuna sister mlokole.
Mm.
Mtu anahitaji awe na mume wake.
Yeah.
Hakuna brother meni padri katika wokovu. Ni lazima uwe na mke.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yule baba alipitia magumu magumu, lakini baadaye alienda kwa yule mama kuomba msaada.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu tu ambacho tunasema waumini wetu hawa kuna wakati wanatushinda imani na wanatushinda nguvu ya Mungu na wanatushinda jinsi ya kukaa na Mungu.
Mm. Yeah.
Yaani kila kitu hicho sisi tunaona tuko sawa kwa sababu tunasimama mbele yao, tunawanenea kwa lugha, tunawaambia Mungu anaweza akafanya jambo kubwa, Mungu anaweza akasimama akafanya hiki na hiki.
Mm.
Lakini unajikuta mtumishi wa Mungu unaweza ukaishia njiani na kondoo wa Mungu akafika.
Mm. Sawa, ni kweli. Na niongee kitu kidogo hapo. Kuna mfano wa yule binti ambaye alimgundua mchungaji wake anatoka na shemasi, na yeye akawa moyo wake umekufa katika mambo ya kufanya ibada, katika mambo ya Mungu.
Sawa.
Wako watu wengi wa namna hiyo pia.
Amina.
Kesi ziko tofauti.
Sawa kabisa.
Mtu anasali kwenye kanisa fulani na pale kuna mambo fulani yanatokea kwa yule kiongozi wake ambaye pengine anaweza kawa ni mchungaji.
Sawa sawa.
Kuna watu kitu wanasahau. Uko pale umemfuata Mungu, hujamfuata mchungaji.
Ndio. Amina. Amina.
Umeelewa?
Amina.
Ukisema unaacha kuabudu Mungu kwa sababu umeona mchungaji wako amefanya vitu fulani na wewe ulikuwa unamwamini kwa sababu unamwamini ili kwamba yeye ni mtu clean akuelekeze wewe ili kufika kwa Mungu, unakuwa hauko sawa, na pengine utakuwa na maswali mengi sana ya kujibu, kwa sababu labda wewe utakuwa umemwamini sana mchungaji kuliko Mungu.
Sawa kabisa.
Watu hawalijui neno. Nafikiri waumini wengi na hii in general, yani watu wanatakiwa walijue neno, Biblia hizi.
Sawa.
Yani mtu anatakiwa, ndio maana siku nilizungumza mahusiano binafsi, kila mmoja atengeneze mahusiano binafsi na Mungu.
Na Mungu. Sawa kabisa.
Kwa sababu binadamu wana madhaifu.
Amina.
Mchungaji ni mtu kama wewe, tofauti yenu ni ndogo tu, yule labda uwezo wake wa kiroho ni huko juu, lakini bado haumuondoi katika ubinadamu.
Amina. Sawa kabisa.
Kuna namna ataanguka. Kwa akianguka haikufanyi wewe tu utoke kwa Mungu. Manake wewe ukitoka hivyo, manake ni kama ulikuwa unamwangalia yeye, wakati neno liko wazi. Biblia haibadiliki. Neno la Mungu halibadiliki.
Haibadiliki.
Kama ni Muislamu, Qur'ani haibadiliki. Iko clean, iko vile vile.
Haibadiliki, inabaki pale pale.
Kwa hiyo we ishi kulingana na neno linavyotaka.
Sawa kabisa.
Neno halibadiliki, liko clear. Kuna kitu ulizungumza kingine hapa. Ulizungumza mfano wa mtu aliyeokoka, lakini ukaizungumza kwa mfano ukautolea kwa Uislamu. Sasa kuna watu wengi nafikiri waga wanaamini mtu akisikia kuokoka wanaamini ni mlokole tu, Mkristo tu, lakini kumbe maana yake sio hiyo.
Sawa kabisa. Maana yake sio hiyo.
Ehe.
Maana yake sio hiyo kwa sababu
Eh.
tumemzungumzia ambaye ni Mkristo tu na sio Muislamu.
Eh. Eh.
Hata Muislamu roho yake isimtazame shehe.
Eh. Mm. Yeah.
Roho yake imwamini Allah.
Mm.
Ajue ni wakati gani, ni muda gani mimi nitajiliwa mimi kama mimi.
Mm. Ah.
Ndio maana tunasoma kwamba sisi upande wa Kristo tunaamini kwamba siku ya mwisho
Mm.
tutakuwa wote tunafanana.
Mm.
Yaani hata kama nina mtoto wangu mweupe mimi mweusi, tutafanana wote sura zetu.
Okay.
Lakini kwa Muislamu anaamini kwamba siku ya mwisho baba hatomjua mtoto wala mama hatomjua baba.
Mm.
Sasa hapo pia wako pia mashehe wanayatenda ambayo siwezi kujivunia hata mimi nikasema mimi niko sawa.
Yeah.
Ndio maana kila wakati tunarudi kwenye toba, tunarudi kwenye rehema za Mungu.
Yeah.
Tukija kwa Waislamu wanakuambia fanya toba iliyo ya kweli. Maana kama ni kwenda msikitini kakae, kama ni wakati wa kufunga Ramadhani kuna fungu la rehema, maana yake ni wakati wa kukaa unaomba msamaha kwa yote uliyoyatenda. Kwa hiyo utajikuta unaambiwa kufanya toba iliyo ya kweli, sasa wewe uelewi.
Mm.
Ndio maana leo tuna Wakristo ambao wanakosea leo Mungu wanakuja kuomba msamaha baada ya miaka miwili. Tumeambiwa Mungu ni wa rehema, lakini tumemfanya Mungu kama kaka yetu.
Okay.
Tunakosea leo tunakuja kuomba baada ya miaka mitatu ndio nakumbuka kosa ulilolikosea.
Mm.
Hii ni samehe tu ya mdomoni, sio toba ya kweli.
Mm.
Ina majuto.
Mm.
Toba ya kweli inakukuumiza.
Yeah.
Toba ya kweli inakufanya ujihisi ni kama unaishi katika hali ya upweke.
Mm. Okay.
Toba ya kweli. Sasa tulio wengi leo si Wakristo, si Waislamu.
Mm.
Yaani maisha yetu ni kama yanataka kufanana.
Yeah.
Kwa sababu naambiwa sisi ni wamoja, sawa, ni wamoja katika mwili. Lakini ukisimama na Muislamu ambaye ndani amejaza wageni, ukaanza kuomba na yeye anaswali, utajikuta anatoka kwenye swala.
Mm. Okay.
Kwa sababu maombi yetu au dua zina tofauti.
Yeah.
Japokuwa wao wanaamini dua ni maombi ya muda mrefu, na sisi tunaamini dua ni maombi pia ya muda mrefu, lakini yenye kukufanya hata mwili wako usiwe na nguvu.
Mm.
Japokuwa wao unakuta wanakula, ila zile swala 5 kwa siku nzima haziswali, na wenyewe wanaamini kwamba ni maombi ya muda mrefu. Kwa hiyo ninaamini hata Muislamu imani yako iweke tu kwa Mungu.
Yeah. Sawa. Kwenye tuko sehemu ya tano, pango la ngapi? La tano, la sita?
Pango la 5 sasa.
Aha. Tuendelee hapo.
Hapo ndipo tulikuta sasa
Mm.
mambo mengi.
Mm.
Ni wale Wakristo ambao sasa ni wazee wa kanisa, ni wa mashemasi, Yaani kuna vitu ambavyo vinatokea.
Mm.
Ukimsoma shemasi jinsi alivyo katika Timotheo ana mipaka yake. Lakini utakuta tayari shemasi ameshashikwa fahamu zake, hana mpaka na mchungaji.
Unataja neno shemasi, wako Waislamu na wengine Wakristo wameokoka leo, wengine hawajawahi kuokoka, hawajui maana yake ni nini hilo neno.
Ndio. Shemasi ni mtumishi wa kanisa au ni mtendakazi wa kanisa.
Okay.
Lakini pia wapo pia hata kwa upande wa Waislamu. Maana yake ni mtu ambaye analiangalia kanisa au anaangalia hekalu. Tukija kwenye misikiti wapo wale wazee au kijana tu wewe nakuta huwa anaishi pale kanisani, anakuwa ni mwangalizi na ni mlinzi tuseme upande mwingine, hata kama hayupo, lakini kuna mtu pia yupo naye wanapeana taarifa kwamba labda ni usafi unahitajika, muda wa swala umefika msikitini, lazima madhabahu ya msikitini iwe safi, lazima shehe asimame sehemu safi.
Yeah. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo huku pia na kwenyewe unakuta mashemasi wanaitenda kazi mara mbili sasa.
Yeah.
Kuna wakati wanatizama watu, kuna wakati wanawasaidia watu nguvu ya Mungu inaposhuka. Kuna watenda kazi pia ambao wao ni wa kila siku. Tofauti na shemasi anaweza akapata wakati mwingine akakaa akamwachia mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo yani hapana, ni ngumu kwa sababu kwa upande wa Waislamu unakuta wana ibada moja,
Huko nyoa wakai. Okay.
ibada ya Ijumaa. Kwa hiyo atahakikisha Alhamisi msikiti usafishwe, lakini sisi tuna ibada labda tatu mbili.
Yeah.
Natakiwa hizo siku zote ahakikishe kwamba eneo la mchungaji liko sawa, chakula anachotumia mchungaji, yani vitu vyote avifuatilie.
Sawa. Kule kuzimu na mashemasi.
Kuzimu wapo na wenyewe tunaita pia ni watendakazi ambao nao ni viongozi kwa sehemu mbalimbali.
Yeah.
Kwa mfano inapotokea magari yameanguka, na wenyewe pia kuna jinsi ya kwenda kuchukua watu pale.
Yeah. Okay.
Maanake hapo hatosimama wazee wa kuzimu, hawatosimama labda wale miskule ya zamu haitosimama, watasimama wao wale watendakazi wa kuzimu ambao unakuta mwingine yani kwa kumkumbuka mmoja nilimkuta mmoja ana nyama huku tu, lakini huku chini ni toksi kwa watu ambao wamesoma sayansi.
Yeah. Yeah. Nini ile wanaita nini?
Yani skeleton maanake ni fuvu, lakini huku ana nyama, kifuani ana nyama, kichwani ana nyama, lakini kuanzia kwenye mgongo maanake unaona ule uti wa mgongo, lakini ni pingili tu anatembea.
Skeleton. Ni fuvu. Kifuani. Kichwani. Picha hii ya maumbile haya, wewe mwanadamu ambaye ulikwenda kule, ndio ambao waliokupeleka wanakuonesha, au ule ni uhalisia wao, au huwa wanaibadilisha ili wewe kuna namna fulani uone kuna utofauti na kuna hatari fulani, au ni uhalisia wao wako hivyo?
Huo ndio uhalisia wao, wako hivyo. Ndio maana hata mtu anayetokewa na jini, jini wale na jinsi ya muonekano wake.
Okay.
Tofauti na kuna jinamizi anavyokuja kukuniga ni tofauti na jini jinsi anavyokuja kukuniga.
Jini na jinamizi. Jinamizi ni wale wasumbufu usiku kwenye ndoto.
Yaani hata sio kwenye ndoto tu, jinamizi hata mchana umelala, tena yeye anakuja kujaribu. Na kwa hiyo ukiona kwamba amekuweza, basi unaondoka.
Na yeye anaua.
Huwa anaua kabisa. Kama kuna watu ambao unakuta analala, lakini nafikia wakati anatamani sasa aamke, yani kuna kitu kinamkaba, anasikia sauti ya za nje, ila yeye kuita mtu hawezi. Hayo ndio wana yenyewe yapo tu kwa ajili ya kujaribu na kuona mtu yukoje.
Okay.
Kwa hiyo tuliwakuta ni design tofauti tofauti.
Huko baada ya kukuta huyo mtu?
Kuna wengine wana nyama miguuni, kuna wengine wana nyama mkono mmoja, kuna wengine wana yani kichwa tu ndo kina nyama, lakini ukatia hapa ni kama mrija tu, ila anatembea. Kwa hiyo hao nao wako kule kama viongozi. Kwa kusema kwamba kukutisha, maana yake unapokuwa tayari umeshaingizwa kule, una agano la kule, hata kama ni mtoto wako hawezi akaogopa, kwa sababu mpaka hapa tulipofikia natembezwa na katoto. Yaani katoto ndo kanako nipeleka, maana yake kale katoto kule kwenye yale mapango ndio kakubwa.
Yani ndio mkubwa, maana yake nilikuwa kila ninapopita nako kanapewa heshima.
Mm.
Kuna heshima, kuna wamekatakata vitu fulani alafu kanapigwa tu hivi, maana yake yani ni mkuu anapita.
Okay. Mm. Mm. Ah.
Kwa yule mtoto alikuwa mkubwa kule, kwa hiyo yeye ndo alikuwa anamiliki hayo mapango na wale walikuwa ndo wafanyakazi wake.
Mm. Ah. Hilo pango ndilo ambalo mashemasi sijui nini?
Kuna mashemasi humo wote wamo.
Eh.
Yaani unavyoona uongozi wa kanisa ndio uko pale.
Ah. Mm. Kanisa.
Lakini wanapitia mateso na mambo mengi, wanateseka.
Wanateseka. Hawa ni majini ya huko au walikuwa binadamu?
Hao walikuwa ni binadamu, wana makosa tofauti.
Wana makosa tofauti.
Ndio maana
Mm.
kuna mwingine anapookoka anafikiri ni kazi rahisi.
Mm.
Kuna kuchokoza,
Mm.
yani nyuki ukachokoze kwenye mzinga wao, hawezi kukubakiza.
Mm. Mm.
Yani sawasawa na mtu ambaye, ndio maana unaweza kukuta mchungaji anaongea mpaka unasema mchungaji anataka hadi kulia. Kama kuna watu watatu ambao roho zao kule toka hiyo siku zimeshindikana, maana yake wataachiliwa, watarudi kwenye mstari.
Yeah. Mm.
Ndio unakuta kijana kanisani, yani kila wanavyomsii, kila wanavyomsii asikii.
Mm.
Mchungaji amejitahidi kuomba, amefunga na kuomba afunuliwe, lakini utajikuta yani bado tu hatulii, kama ni binti hatulii. Kuna kuonywa, kuonywa kupo, maonyo yapo.
Yeah.
Ndio maana Yesu akamkemea Petro, ila wapo wanaokemewa. Sasa kama kuna roho imetoka kule imeingia kwake, ukimkemea anahama, anakimbia, anahama kanisa, akiamini kuna makanisa mengi.
Mm. Anahama kanisa.
Lakini tunaambiwa nyumbani ni nyumbani, tuheshimu Yerusalemu.
Mm. Yeah. Mm.
Wengi leo wanaenda kuheshimu mahali ambako hawakuweza kuanzia.
Mm.
Ndio maana hakuna mtu mwenye roho ngumu kama Muislamu kumtoa katika imani.
Mm.
Wengi wao wananishangaa, japokuwa wanasema yani walikuwepo toka enzi na enzi wengi.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa mfano mimi nikijiangalia kwenye ukoo wetu ni mimi peke yangu.
Mm. Mm.
Sasa hapo nikisema nisimame vibaya, kama nisipopigwa, maana yake kifo changu kinakuwa kipo karibu.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana kuna wakati inakuwa ni kama siri, unamuuliza Mungu, kwa nini ulinitoa ukanileta huku?
Mm.
Wengi watu jiulize hilo swali. Tunajua tu nimeokoka, nimeombewa, naondoka. Kuna vitu viwili napenda sana kumwambia mtu asili.
Mm.
Muda mwingine asili ya mtu na yenyewe inamfanya awe hivyo.
Mm.
Utakuta mchungaji umefunga na kuomba, kumbe inayomtesa mtu ni asili.
Mm.
Na asili mpaka yeye mwenyewe aikatae.
Mm.
Mimi huwa nikiwaambia watu nilikuwa kahaba wanakataa.
Mm.
Yaani mtu ambaye alikuwa anajiuza.
Mm.
Mtaa kama huo ningekuwa nimeshagombana na wakina mama kwa ajili ya waume zao.
Okay. Mm.
Sasa kama ile asili ambayo nilikuja kugundua baada ya story fulani kuipata kutoka kwa bibi yangu, kuelezwa jinsi alivyoishi na mimi ninavyoishi, nikaona vitu viwili vinavyoendana kabisa.
Mm. Yeah.
Ile asili nikaanza kuikataa mimi mwenyewe.
Okay.
Nikaanza kujivua kwenye maashera yao, nikaanza kujivua kwenye mitego yao yote. Yani kwenye jinsi walivyokuwa wanatambika, nikaanza kujivua mimi kama mimi.
Okay.
Ni rahisi sana kuishi kwenye maisha ya utakatifu wa Mungu.
Mm. Mm.
Na huwa nawaambia watu, sio kila mtu ni mtakatifu, ila siku anapofika Jumapili ndio wote tunakuwa watakatifu.
Yeah. Mm. Okay.
Mwingine amegombana na mwenzake tu muda sio mrefu, lakini naye akifika kanisani anaenda kutoa sadaka tena kwa unyenyekevu.
Yeah. Mm.
Mwingine ametoka nyumbani kwake hajamsalimia hata kumsemesha mume wake, japokuwa wamegombana, lakini akifika kule anaitwa mtakatifu, mtumishi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani Mungu angekuwa anafunua ya ndani, yani vyumbani.
Mm.
Ndio maana mtu mmoja nikamwambia, mchungaji wako akikufungisha ndoa, sio ataona kila jambo ndani ya maisha, kwamba leo umepika dagaa na mume wako aone.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Yapo atakayoyaona, lakini tofauti na hayo. Kwa kuna wakati mchungaji, wachungaji, watumishi wa Mungu wanaweza kukuta wanahangaika, wameshakemea mtu, wameshakemea mchungaji, amefunga, amefunga. Mimi wanawaambia Yesu alifunga mara ngapi kwa ajili ya kuomba mahitaji yetu au ya kwake mwenyewe binafsi.
Mm. Mm.
Tunaona hata alipokwenda kuomba wakati anakaribia mateso, aliomba kwa moyo.
Mm.
Sasa unakuta wachungaji leo wamefunga kwa ajili ya mtu mmoja kanisani anayelisumbua kanisa, lakini kulisumbua kanisa ndani yake kuna asili. Roho inaweza ikatoka ikamwachia mtu, ila asili ya mtu haikatae mwenyewe.
Okay.
Sasa ndo hao watu unakuta wanasumbuka sana, asimameje, asimame wapi? Jitoe kwenye asili, Jitoe kwenye asili za mababu na mabibi.
Mm.
Wengi tunaomba, naomba roho ya bibi niachie, roho inakuachia, lakini iko asili ya bibi, huenda alikuwa anavuta sigara.
Mm.
Baada ya muda umetoka kwenye wokovu, wanakuona njiani huko unavuta sigara. Mchungaji anajiuliza, huyu mtu mbona tuliomba na akianza kunena kwa lugha, unasema kweli kiongozi amesimama anarudisha.
Yeah, una smoke. Hey.
Kwa hiyo asili ya mtu pia haikatai mwenyewe.
Umeongea kitu hapo. Umeongea vitu viwili kwamba kuna mtu anaweza akasema roho ya bibi iniachie, lakini umezungumza akatae asili. Asili unamaanisha ndo azitaje zile tabia au nini?
Akatae asili.
Au unamaanisha nini?
Yaani asili ni kitu ambacho kinakuwa kama mila na desturi.
Eh. Mm.
Kuna watu wameokoka leo, lakini Mungu amesema kila alichokiumba ametupa kula, ila vipo ambavyo hatutakiwi kula.
Mm. Yeah. Yeah.
Tumeambiwa hata tukila vya kufisha havitatuzuru, lakini vipo vya kufisha vinaweza vikatuzuru.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisi kikwetu upande wa Watanga, Wadigo, upande wa baba yangu hawalagi kamongo. Yaani akiona kamongo anaona nyoka.
Okay.
Na nilikotoka upande wa Waislamu asili yao utamaduni hawali nguruwe.
Yeah.
Lakini hilo ni fumbo tu la hapa sisi, ila wanajua wenyewe nyuma ya hapo. Maana kuna siku moja nilienda kwa mmoja akasema tengeneza kama kawaida, tumekaa tu kwenye hoteli, nikajua tengeneza kama kawaida nini?
Yeah. Muislamu.
Muislamu.
Mm. Shehe au Muislamu tu wa kawaida.
Tengeneza kama, yani amevaa kabisa, yani kapendeza.
Eh,
Kashona hii kanzu yake nzuri, tengeneza kama kawaida bwana, amevaa vizuri kabisa, tengeneza kama kawaida bwana.
na nani amevaa? Eh. Mm.
Sasa mimi wote huwa nazungumza nao.
Yeah.
Baada ya kutengeneza pale, akawa tulikuwa tumekaa meza zilijaa, akaja sehemu yangu.
Mm.
Akala pale, baadaye akaniagizia na mimi, mama unatumia? Nikamwambia natumia.
Mm.
Akawa ameniletea.
Yeah.
Ile kuonja tu mimi nikajua hii ni yule ndugu yetu ambaye wao akiingia hata msikitini wanaweza wakamchinja vibaya wakamchoma moto.
Mm. Yeah. Okay.
Kuna vitu sasa ni utamaduni, huo ndiko nauzungumza. Maana yake sidhani kama mimi nimeokoka nitajiwekea tena imani nyingine kwamba sitakiwi kula hiki, nitakiwa yani ule sasa ule ubaguzi fulani.
Yeah. Yeah, yeah.
Yaani mimi nimeokoka sawa, lakini kuna vitu sitakiwi kuvifanya.
Mm.
Ikivunjika hiyo ndani yako unaenda vyema.
Mm. Mm.
Labda ni mtu ambaye unajua kuna mimi ilinitesa sana. Tulikuwa tumezoea kukaa msikitini, wanawake wanaume kule.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa nilikuwa hata nikichanganywa na mashemasi wa kiume, kuna wakati yani nafanya kazi kwa kuumia na kuugua sana.
Mm.
Lakini kuja kugundua kitu kimoja, nikasema ila hii asili itanitesa sana. Kwa nini? Ule utamaduni, jinsi watu walivyojijengea
Mm. Kwa miaka mingi.
kwa miaka mingi. Kwa mfano mtu mwingine anaamini akila kamongo mama mjamzito maziwa hayatoki na kamongo anakata maziwa.
Mm.
Lakini mimi nilishagawaambia hata nyumbani kuwa nafahamu kwamba mimi kamongo nakula, kitimoto nakula, kila kitu ambacho Mungu ambacho ni kila sitakufa ninakula.
Mm. Mm.
Kwa nilishatoka kwenye maasili, nilishatoka kuamini kwamba ng'ombe za dume kwamba na lenyewe halina faida, faida yake itapeleka sehemu nyingine. Hiyo huwa nakataa. Kwa sababu nimemuona Mungu sehemu nyingi sana.
Mm.
Nimemuona Mungu kwa binti yangu mpaka sasa. Mimi ni mtu ambaye ilifikia wakati akili shuleni zikaisha, lakini namuona binti yangu kuna vitu fulani, kuna karama fulani ambazo nilikuwa nazo mimi zilikuja kupotea, zinaenda zinakuja.
Mm. Mm.
Kwa mfano kuimba, kucheza show kwenye maharusi, yani vitu fulani ambavyo vitamfanya yeye kama yeye ajitengenezee maisha hata baadaye.
Mm. Mm.
Naona vinarudi kwake na anavipenda, anavifurahia na darasani yuko vizuri. Kwa hiyo nikaona kumbe kuna vitu ndio sasa kusema kwamba mama yako alikuwa hivi na utakuwa hivi.
Mm.
Mimi wanakataa, huwa navunja historia ya Yabesi kwamba nimezaliwa katika hali ya tabu, nimezaliwa katika hali ya shida.
Mm.
Kwa nini Mungu aibu iendelee? Ukikataa aibu kwamba naikataa aibu, mimi aibu sio utamaduni wangu tena, Mungu anakushindia.
Sawa. Na maswali mengi lakini kwanza tuendelee. Mimi ngoja niwe naandika pembeni.
Sawa.
Niwe nayakumbuka.
Sawa.
Tuko kwenye pango la sita pale.
Sawa.
Ehe. La tano lilikuwa eh?
Ilikuwa la tano kwa hao viongozi ambao unakuta wanasimamiwa na watu yale mamizimu yana nyama upande mmoja mmoja au sehemu nyingine nyingine.
Ehe. Eh. Mm.
Nikawa nimeachana nalo hilo.
Mm.
Tukaelekea kwenye pango la sita. Sasa kule kuna mjumuisho wa vitu fulani labda kutengeneza magonjwa ambayo wanaita ni hospitali.
Yeah. Mhm. Mm.
Kwa ajili ya kutibu majini. Jini nilizungumza toka mwanzo na watu wengi wanawaambia jini wa halifi.
Jini?
Jini wa halifi. Kwa hiyo kwa mfano umelipiga katika hali ya roho huku, mchungaji amekemea katika jina la Yesu, toweka ndani ya mtu huyu, kweli linatoweka, lakini halifi. Na kama halifi linakuwa limeunguzwa na moto, moto wa Kristo unaunguza sana. Mimi ulishawahi kunikuta moto wa Kristo, nilijuta. Tulikuwa tumekaa kwenye kikao, alafu sasa mchungaji naona aliyekuwa amesimama kwenye maombi siku hiyo alikuwa ameanza kuomba kwanza. Kwa moto kanikuta mimi, ilikuwa ni ngumu hata kutembea.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pale kuna vitu vya kuwatibisha. Pia hii damu ya kwenye siku za mwanamke inatumika kumpakaa jini kwa muda wa siku 8.
Ndio.
Unampaka kwenye majeraha, baadaye anapona. Kuna jinsi aliyepigwa na nguvu ya Mungu na kuja kurudi kwake,
Huyu jini aliyepigwa na wana matibabu kama hospitali.
yani matibabu kama hospitali, wanarejea vizuri.
Wanarejea vizuri.
Baada ya hapo sasa inakuwa ni roho tena. Tunajiuliza tumrudieje yule mtu.
Hawaachi.
Yani nilikuambia toka mwanzo, agano la jini ni zito sana. Mimi mwenyewe hapa huwa nasema Mungu nisaidie tu. Kwa sababu utajikuta umetamani ufanye hivi, kinatokea hiki. Kwa sababu agano la jini bado, jini anang'ang'ania sana. Ndio maana unaweza kujikuta umemwombea binti mwaka mmoja yuko vizuri, anaimba kanisani, mchungaji unamfurahia mpaka huduma yake. Ila akipotea baada ya muda wa miezi miwili au akianza kutafuta mtu wa kuoa au kuolewa, hapo ndo utashangaa kuna roho nyingine zinaibuka.
Okay.
Kwa hiyo tunajua tumrudie kwa namna gani. Anaweza akawa ni jini ambaye alikaa kwa ajili ya kukosa kazi. Baadaye likishatoka naenda kutibiwa, tunatafuta jinsi ya kukurudia sasa. Tunaweza tukarudi tukaingia ndani ya bosi, ukafanya kazi lakini kwa mateso, ukafanya kazi lakini pasipokuwa na kibali, ukafanya kazi lakini kazi ambayo haitakupa maendeleo yoyote.
Okay.
Kwa utajikuta ni mtu wa kuacha hapa, kuacha hapa, kufanya hivi. Mwisho wa siku unajikuta unaangukia sehemu mbaya zaidi. Kwa hiyo hilo pango la sita.
Chumba cha sita, pango la sita. Yeah.
Mule kuna madokta, na yule ndo alikuwa dokta mkuu kale katoto. Maana yake baadaye sana, baada ya kuendelea kujua, nilikuja mimi nikakabidhiwa kule kitengo nikisimamie.
Kitengo. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea kukisimamia kile kitengo, huku majini yanaendelea kupona, na kisha pona yanatolewa na kuwa kama vile yanapewa tu mazoezi. Kwamba utamrudiaje yule mtu. Huwa jini anachukua muda mrefu kujua jinsi ya kumrudia yule mtu.
Okay.
Lakini kwa sisi mwanadamu, ukisoma kitabu cha Malaki kinasema, Mungu anasema nirudieni nami nitawarudia. Utajikuta Mkristo kumrudia Mungu anaweza akasaliti akamwacha Mungu ndani ya miaka hata miwili. Ila jini ndani ya miaka miwili bado anajipanga, anatengeneza silaha.
Okay.
Siku akirudi ni siku moja tu anakumaliza kama uko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tulipita pia hapo. Tukarudi sasa kwenye pango hili la saba. Pango la saba lilikuwa limejumuisha maisha ya watu wote. Uwe ni mwelevu, uwe una akili. Yaani watu mwe mnazidiana kimaisha, mwe mna nini. Kila mjumuiko wa watu, kuna masoko kule ya kuuza viganja vya watu, wachawi wanaotumia viganja. Kuna masoko ya kuuza ungo. Yaani ni kama sehemu sasa imeandaliwa, ni kama wanaita sehemu ya gulio.
Gulio sokoni.
Sokoni sasa. Kuna jinsi ya yani viko vitu vingi, kuna ngozi za watu zinauzwa, kuna kucha za watu zinauzwa, kuna vitu vingi sana.
Au mnadani.
Kwa hiyo kwa mfano siku hiyo mnataka kwenda labda kununua mtu, yule mtu mtengeneze aweze kutoka kama nafsi kuja kufuatilia jambo fulani, na kwenye kuna watu wanauzwa wameshakaushwa. Wale watu waliokaushwa maana yake kuna wakati wanatumia kama chakula. Kwa unakuta jini wa gubai ananunua anapeleka kama chakula. Baada ya hapo kuna sehemu wanakouza, yani ni kiganja cha mtu ila ni kama sahani, yani ndio inayotumika ni kiganja.
Ila ni kiganja. Kwa kama ni chakula kinawekwa juu au chenyewe ndo kinaliwa hicho kiganja.
Kinawekwa juu. Hapana, yani kinawekwa juu, kwa hiyo inakuwa ni kama sasa sahani au kitu chochote cha kutumia. Ndio maana kuna watu wao wanasema kwamba yule mama anakaangiaga mkono wa mtu.
Huenda kuna mtu anaweza kafunuliwa kweli, kwa sababu kuna wakati hii mikono inakatwa inakuwa kama miko.
Mikono.
Inakuwa kama hii miko ya kupikia chakula. Kwa hiyo inategemea huyo mtu itakuwa ana mahusiano gani na kuzimu, au kwenye uchawi, au sehemu yoyote ya roho yake iko upande gani. Kwa hiyo kule ni kama gulio, ni kama soko, damu za hedhi za mwanamke zinauzwa kule, kwa sababu kuna sehemu nyingine havipatikani mpaka ukavitafute kule kuzimu, katika hiyo sehemu ya saba, hilo pango la saba.
Kuzimu. Kuzimu ndo kuna kila kitu. Ndo lina kila kitu.
Yani tunajumlisha kuzimu kwa sababu unakuta ina sehemu nyingi nyingi, lakini zote ni hatarishi.
Okay.
Hakuna sehemu ambayo ni njema.
Kwa hiyo ya saba hiyo ndo kila kitu.
Ndio kila kitu, maana yake ushindwe kununua.
Huko ni wewe mwenyewe, ushindwe wewe. Unajimwaga unavyotaka kama ni mzee wa kazi lakini.
Unanunua. Unanunua ukitoka kwa mfano mtu anayetoka hapa anaenda sokoni, labda soko lilokuwa hapo Kirumba, mchanganyiko wa watoto wote wakukujua.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanatoka Nigeria, Somalia, Ethiopia, wachawi na wenyewe kuna vitu wanakuja kununua.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wakishanunua pale wanavipeleka, inakuwa ni kama vile na wao kule kuna vitu wanashangaa kwamba hivi vitu vinauzwa hivi, lakini huko kwetu havipo.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake yule atavutiwa pia hata kuweza kuhamia kwenye hiyo kuzimu ili awe anavipata kwa urahisi.
Okay. Ah, okay.
Kwa sababu mara nyingi huwa pia wanachukua waganga.
Mm.
Waganga waliounganishwa na kuzimu wanachukua hivyo vitu wanavitumia.
Mm. Unakuwa navyo.
Katika ulimwengu wa roho anaweza kawa, ndio maana kuna wakati unafika unaambiwa mganga amelala.
Mm.
Kuna sehemu anakuwa anaonyeshwa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, upate dawa fulani.
Mm. Okay. Yeah.
Kuna mwingine anaenda anachuma dawa, anaambiwa itakuwa dawa fulani.
Mm. Yeah. Okay. Baada ya pango la saba, huyo mtoto mlikuwa mnazungumza lugha gani? Miaka 5 unajua ni mtoto mdogo sana.
Ni lugha ya kule kule.
Mm. Kuna lugha nyingine?
Kuna lugha kama tatu.
Mm.
Kuna lugha ambayo inatumika kwa wale wakuu, ni sawasawa na Tanzania yetu hii.
Mm. Mm.
Kuna lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya kuelewana wote, uwe mweupe uwe mfupi, lugha ya Kiswahili.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia kuna lugha kila mtu na kabila lake, ila pia kuna lugha za matani.
Yeah.
Kwa hiyo yule alinipeleka akinifundisha kwa lugha ya kuzimu.
Mm. Lugha ya kuzimu. Kuzimu na lugha yao.
Wana lugha yao ambayo hata kama tumekaa hapa naweza nikawa ninaongea na mwenzangu hapo usijue tunaongea kitu gani.
Okay. Mm. Ah, okay. Sawa.
Ndio.
Ehe, baada ya hapo kutoka kuna hayo mapango.
Baada ya kutoka kwenye hayo mapango tukawa tumeenda sasa, akaniambia kwa leo naomba tuishie hapa, ila kesho ujitahidi saa 6 ufike, nitakupeleka tena eneo jingine, kwa sababu mimi huku nakaribia kufa.
Mm. Mm.
Kale katoto kanazungumza hivyo.
Mm.
Nikamuuliza unakufa unakufaje? Akasema natakiwa nikamuingie mama, ili mama aje huku mimi nibaki duniani, wabadilishane.
Mm. Wabadilishana.
Mama yake naye alikuwa anazifanya hizo kazi, ameanza toka akiwa na miaka 17 mama yake.
Okay. Mamake. Okay.
Kwa hiyo baadaye alipata kama likizo, akamuingiza mtoto wake kwenye.